Kushindwa.
Kwanza kama ambavyo wataalamu wamesema, mainjinia hawa wa TANESCO lakini na wasimamizi wa Kinyerezi 1, Kinyerezi 1 extension lakini na Kinyerezi 2. Kwa maana kwamba hapa uwekezaji uliopo hapa ni mkubwa sana. Lakini ukiangalia pia kiwango cha uwekezaji kimeendana kabisa na usalama kama unavyoona kwa maelezo yake pia ambayo yametolewa. Lakini zaidi pia ni kwamba uwekezaji huu ni endelevu. Na kama unavyoona hapa nyuma, haya yalikuwa ni matenki ambayo yamewekwa kwa ajili ya kuweka mafuta ya ndege. Kama ulivyoona pale kwenye mitambo yao hii, ipo mitambo ambayo inatumia injini ya ndege kwa maana ya Airbus na Boeing. Na kwa mantikio ni kwamba gharama za kuendesha mitambo hii pia ni mikubwa. Sasa jambo ambalo naweza nikalisisitiza ama nikalisema ni kwamba uwekezaji huu ambao unafanyika pengine inawezekana wananchi bado hawajaufahamu vizuri. Na hii nafikiri mimi kama mkuu wa mkoa kuna muda ni vizuri sana pengine tukafanya ziara tena kubwa na waheshimiwa madiwani, wenye viti wa serikali za mitaa na ambao ndio wanakaa na watu zaidi, au la pia na viongozi wa dini ambao pia wanakaa kwa ajili ya kupreach kwa watu. Lengo ni kwamba ni kuja kuangalia uwekezaji mkubwa wa serikali ambao umekushafanyika. Na zaidi ni kwamba watu umeme unavyokatika katika wakati fulani mtu anaweza akakimbilia moja kwa moja kuilaumu serikali, lakini ukweli usiopinga kwamba uwekezaji huu ni gharama kubwa sana, na serikali haijalala kama mlivyoona, na inazidi kustruggle ili kuhakikisha kwamba umeme unapatikana. Hivi tunavyozungumza tayari Mheshimiwa Rais anaendelea kulipa pesa nyingi sana kila mwezi kule kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Hydroelectric Power, ambao ni uwekezaji mkubwa sana na taifa pia litavuna umeme mkubwa sana kutoka hapo. Sasa kikubwa zaidi ni kwamba Mheshimiwa Rais anasisitiza tuondokane na umeme wa gharama kubwa kwa wananchi, na sasa tuwekeze zaidi kwenye umeme ambao mwananchi anaweza kau access kwa bei ndogo zaidi, kwa maana tukaangalia accessibility lakini na affordability, kwa maana kwamba anaweza kuupata lakini kuupata kwa bei ndogo. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hizi ni kwamba umeme upo, lakini tunacho struggle tena ni zaidi upatikane zaidi ili kukidhi mahitaji ya Watanzania ya viwanda. Na utajua kwamba Mheshimiwa Rais amefungua nchi. Kuifungua nchi maana yake ni kufungua zaidi wawekezaji waingie ndani. Kila siku ya Mungu tunapata maombi ya watu wanataka kuwekeza kwenye viwanda. Leo hii tuna viwanda vya madawa vitafunguliwa sio muda mrefu, tuna viwanda vingine vya nguo, tuna viwanda vya leo hizi transformer hizi unazoziona hapa. Tayari Tanzania ina export, inasafirisha transformer kutoka hapa kwetu kama vifaa vya umeme kuelekea nchi zingine za East and Central Africa. Sasa huu ni uwekezaji mkubwa. Kwa hiyo ndio maana wenzetu wanakuambia umeme upo, lakini mahitaji yanakuwa kwa kasi kila siku. Na lazima pia na sisi tuendane na makuzi hayo ili angalau mwisho wa siku basi shirika la TANESCO pamoja na vyanzo vingine vya umeme viweze kuwa katika hali ambayo ni ya utoshelevu.
Asante sana. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kushukuru mamlaka za serikali hasa mkuu wetu wa mkoa kwa kuweza kuja hapa na kuweza kujionea mwenyewe hali halisi ya kituo chetu cha kuzalisha umeme. Hapa kama tulivyosema tupo katika eneo la Kinyerezi, kuna plant tatu kwa maana Kinyerezi 1, Kinyerezi 1 extension na Kinyerezi 2. Plant zote zinafanya kazi vizuri na Mheshimiwa mkuu wa mkoa amejithibitishia hilo, uwekezaji mkubwa wa serikali uliofanyika hapa, na ameweza kuona kabisa jinsi ambavyo wafanyakazi walivyo na hari ya kuweza kufanya kazi, kwa sababu hata maelezo yaliyokuwa yanatolewa ni wafanyakazi wa kituo hiki ambao wapo mahali hapa wanafanya kazi kwa kujitoa na kuhakikisha kwamba kituo kinakuwa salama. Kituo chetu hiki kama nilivyokwisha kusema ni kituo ambacho hakizimwi, kinafanya kazi masaa 24 mwaka na miaka, kinaendelea kufanya kazi. Serikali imewekeza ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma. Sisi kama shirika la TANESCO ni kuhakikisha kwamba tunamwakilisha Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunasimamia kazi hii nzuri ili wananchi waweze kupata umeme wa uhakika. Ni kweli tuna mipango na tuna kazi ambazo tunaendelea nazo hapa, hasa kwenye upande wa Kinyerezi 1 extension ambapo kuna baadhi ya mitambo ambayo tunaikamilisha ili kuweza kujazilizia umeme uweze kufika megawatts 185. Kuna baadhi ya vifaa kama chila za kupoozesha hewa ambayo tunaifanya na hiyo kazi itakamilika na umeme utaongezeka kwa kiasi kikubwa. Lakini pili, kuna mitambo mingine ya transformer ambayo tutaifunga katika maeneo yetu tumewaonyesha, ambapo hayo yakikamilika basi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na pembezoni mwa mkoa huu watapata umeme wa hakika.
Tukizungumzia Dar es Salaam particularly, pia tumewalenga wananchi wa Chanika, wananchi wa Gongo la Mboto, wananchi wa Temeke na wananchi wa Mbagala. Hao wote kuna mitambo ambayo tumeweka transformer megawatts 100 100 katika maeneo hayo, na hapa pia tutafunga megawatts MVA 175 mbili ambazo zitavusha umeme huu kutoka hapa uweze kwenda katika maeneo ya pembezoni, mikoa ya jirani pia utafika maeneo kote, huo umeme utaweza kufika unaotoka hapa. Kwa hiyo nishukuru kwa nafasi hii. Pia niwashukuru nyinyi waandishi wa habari na wananchi wote ambao mmejitokeza katika ziara yetu hii ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuweza kuona. Kimoja tu ambacho bado mimi ninasisitiza niwaombe, umeme huu kama tulivyojionea ni umeme wa gesi. Ratio ambayo tunaitumia sasa hivi ni ratio ya 65 kwa 35. Ni ratio kubwa. Kwa hiyo niwaombe wananchi tutunze vyanzo vya mazingira. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametoa rai pale, tuangalie basi tuwe tunaotesha miti, tuwe tunajali maeneo yetu. Hata tukiona watu korofi wanatumia maji vibaya, wanachimba na kuwekeza katika maeneo ya mifereji ambayo inazalisha maji ambayo yanaenda kwenye vyanzo vyetu vya mto vya umeme, basi tuweze kutoa taarifa kwa kushirikiana na serikali zetu za mitaa na kila mahali kuhakikisha kwamba tunapata huduma na tunaiunga mkono serikali yetu ili angalau huduma ya umeme iweze kuwa bora na maji pia ya kunywa sisi katika huduma mbalimbali tuweze kuyapata. Ambalo limeulizwa la hali ya umeme, mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri. Tulikuwa tumeshaenda mpaka megawatts 400, sasa hivi tumeshuka mpaka megawatts 290 na kitu. Kwa hiyo utaanza kuona kwamba ni udhibitisho kwamba tunafanya improvement. Mashine zetu ambazo zilikuwa zimeharibika nyingine tumezitengeneza, lakini pili tuna imani kwamba kutokana na hii hali ya mvua ikinyesha hasa kwenye maeneo ambapo ndio kwenye mitambo yetu, basi hii hali ya umeme itaboreka zaidi na zaidi. Lakini shirika limejikita katika kuhakikisha kwamba linatekeleza kauli na wito ambao tumepewa na Mheshimiwa Rais kuhakikisha ndani ya miezi 6 basi tatizo hili.
Ingia kwenye simu yako, nenda either online kwenye Google au nenda YouTube, andika Artemisia. Artemisia ni Artemisia. Andika Artemisia, lakini pia andika mint. Utapata ni vitu viwili tofauti. Inasaidia nini kwenye mwili wako? Utaona pale utakavyovisoma. Lakini wewe ambaye ni mvivu wa kwenda kusoma online, wacha nikwambie kidogo. Kuna watu ambao wanateseka sana na malaria sugu. Yaani anapata malaria, akinywa dawa akimaliza akienda kupima na malaria. Yaani kwa mwaka mmoja anaweza kunywa dozi ya malaria mara 4 mpaka mara 5. Sasa hiyo ni sumu unajaza kwenye mwili wako. Artemisia ambayo imechanganywa na minti ni dawa ambayo inakwenda kusafisha wadudu walioko kwenye mwili wako wanaosababisha malaria, wanaosababisha UTI sugu. Kuna watu ambao Januari mpaka Disemba wao wana UTI tu, na UTI nyingi zinasababishwa na kutokunywa maji. Watu wengi hawanywi maji ya kutosha. Kwa hiyo usipokunywa maji ya kutosha, UTI kwako ni ya kufikia. Lakini malaria, unajua kwa nature ya Tanzania mikoa, kuna baadhi ya mikoa wanateseka na malaria sana. Ukinywa hii dozi niliyoshika mkononi ukamaliza, yani hesabu mwaka mzima, hata ukipima hautakuwa na malaria, kwa sababu damu yako inakuwa imechanganyika na hii hebo ambayo hata mbwa akikuuma huwezi kupata malaria. Lakini pia kwa wale ambao mnaishiwa damu, mnapungukiwa damu, wamama wajawazito, tumia hii hebo. Itakuongezea damu kwa sababu inaongeza damu sana hata kwa wagonjwa ambao wana sickle cell. Ukitumia hii, damu yako inakuwa ipo, hauwezi kuongezwa damu kwa sababu inaongeza damu kwa kiasi kikubwa sana. Nisiwe mwongeaji sana. Nenda Google, andika Artemisia na faida zake. Zitakuja rrrr, we soma, jiridhishe, kuwa mtafiti mwenyewe kabla hujaletewa. Wengi haswa Kilimanjaro na Bukoba wanainywa hii kwenye maji. Ni chungu kama shubiri, huwezi kuinywa kwa kuikoroga, aidha uwe umedhamiria kweli kweli. Lakini sisi tumekuwekea kwenye capsules, vidonge ambavyo wewe unakunywa raha mustarehe. Mimi mwili wangu nina kilo 70. Nilikuwa na kilo 96. Nimetumia hizi hizi habo zangu nazoziona ambazo tunatengeneza hapa Mwanza. Nimepungua, nina kilo 70 peke yake. Nikitaka kutumia hii dozi, natumia vidonge 5 asubuhi, 5 mchana na 5 usiku. It means vidonge 5 ni kijiko kimoja cha ile poda, kijiko kidogo cha chai. Kijiko kimoja kinatoa vidonge 5. Kwa hiyo nikinywa hii dawa nikaimaliza, Mwili wangu nakuwa niko safi, no stress, no malaria, no UTI, nakuwa niko mukide kabisa. Wewe unayeishiwa damu, mwenye mgonjwa wa sickle cell, tumia hii Artemisia, hautojuta. Inafanya vitu zaidi ya 100 kwenye mwili. Hivyo ni vichache sana nimeongea. Pata ya kwako bei ya jumla na reja reja. Hii ina bei kidogo kwa sababu kuipata ni changamoto kidogo. Thank you.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.